Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie sababu ya kusema kwa mfano.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Asante Bwana hata kwa ajili ya neno lako Jehova. Enda Bwana ukapate Bwana kutufahamisha zaidi Bwana, tukaendelee na kuelewa na kuzifanya katika kazi zako. Pokea sifa kwa ajili ya neno hili katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Ichukue peke yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesema naongea juu ya mbegu ama imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahali hapa basi tunazungumziwa juu ya mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mpanzi ambaye ni Yesu Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika mpanzi huyu tunaambiwa alitoka na akaenda akapanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile kawaida yetu sisi huwa tunatoka na kwenda kupanda, kama tumetayarisha mashamba yetu, tunaondoka na tunaenda kupanda mimea yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa katika mpanzi huyu basi alitoka na mbegu zake na akaenda kwa shamba, akaenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaambiwa kwamba alitoka mahali pale akaenda akapanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kupanda kwake si kama kule tunavyojua kule kupanda kwetu ambao tunachukua jembe na tunachimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kule kupanda kwake kunaonyesha kwamba alienda akasimama mahali na akachukua zile mbegu akazirusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba katika kule kurusha kwake tunaambiwa kuna zingine zilianguka njiani. Bwana Yesu asifiwe. Barabarani, kama pale barabarani nyingine ilikaanguka pale, na tunaambiwa kwamba nyingine pia zilianguka kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Miamba ni mahali ambapo labda kuna mawe. Bwana Yesu asifiwe. Zingine pia zikaanguka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine ya tatu pia tunaambiwa ilianguka kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo kumemiba pia ile nini mbegu ilianguka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine ya nne tunaambiwa kwamba ilianguka kwenye mdongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona kwamba katika mbegu hizi Mungu akapata kuzipanda hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba huo mstari wa 3, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba zile ambazo zilianguka kwenye njia, Bwana Yesu asifiwe, tunaambiwa kwamba ndege walikuja wakazila. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndege akiona jambo lolote liko barabarani, wakati wote kuona kitu ambacho kiko mahali ambapo anaweza akaona yeye ananyakura. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba zile ambazo zilianguka karibu na njia, zile ambazo zilianguka kwa njia, ndege walikuja wakazila. Bwana Yesu asifiwe. Wakazidona, maana zilikuwa ziko tu njiani tu holela holela. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba ndege alikuja akazidona. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari wa 5. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kuwa kukosa kina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa nyingine pia zilianguka kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu udongo uko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kawaida mahali ambapo kuna mawe mawe huwa hapakosi udongo kidogo, mamchanga. Kwa hivyo mbegu mahali pale itamea. Lakini kwa sababu haina mizizi ndani yake, yani haina ile nini ya mimea kumea vizuri, tunaambiwa kwamba hiyo ilipata kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo na nyingine pia tunaambiwa kwamba ilianguka kwenye miiba. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna miiba, Bwana Yesu asifiwe, hiyo mbegu ikamea mahali pale, lakini kwa sababu ile miiba ilipata kuzonga ile mbegu kiasi cha kuwa yani Ilimea, lakini kwa sababu ya ule mzunguko wa ile miba ama kule kuzongwa na ile miba, tukaambiwa kwamba hiyo pia haikufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ya nne tukaambiwa kwamba imemea mahali ambapo ni udongo mzuri na ikazaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba ilizaa 160 na ikazaa ikamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu unanena nini juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende katika hiyo kitabu tusome mstari wa kuanzia 19 hadi 23. Tuone mfano huu unatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Soma kuanzia mstari wa 19 hadi 23.
19.
Hiyo Mathayo 13:19 hadi 23.
19.
Mathayo 13, hiyo hiyo 13, lakini mstari wa 19.
Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Amen. Stopisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapewa mfano wa yule mtu ambaye mbegu yake alipanda, ama mbegu yake, imani yake iko katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu ambayo ilipandwa katika njia, tunaambiwa kwamba ndege walikuja wakadona ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mstari wa 19 anasema kwamba kila mtu asikiaye neno na ufalme, narejelea, kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akainyakua iliyopandwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu ambaye alipandwa katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Alipandwa, mbegu yake iko katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba yule mtu ambaye analisikia neno la Mungu lakini asielewe nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposikia neno la Mungu na hujaelewa, afadhali ukapate kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa wakati hutakuwa unauliza ama utakuwa uko na maswali, tunaambiwa kwamba shetani anakuja nyakua kile kidogo ambacho utakuwa uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na unabaki jinsi ulivyo. Lakini wakati unaposikia neno la Mungu na unachukua hatua, kama hujaelewa, unachukua hatua ya kuuliza maswali, unaambiwa kwamba una faida. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfano huu umepewa kwamba wale ambao wanalisikia neno la Mungu na wasielewe na hawatauliza, Bwana Yesu asifiwe, wanafananishwa na ile mbegu ambayo inaanguka njiani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndege wakipita wananyakua, wanadona, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yako hakikisha kwamba wakati unaposikia neno la Mungu na huelewi, Bwana Yesu asifiwe, una nafasi ya kuuliza swali na utajibiwa na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ukiwa umesikia neno la Mungu na hukuelewa na hutauliza, utakuwa kama mbegu ambayo imepandwa katikati ya njia, maana shetani atakuja kuchukua kile kidogo uko nacho na aende nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na utabaki huna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki swali hukuuliza, hukuelewa, na utabaki mshirika ambaye hata haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile imani yako ndogo, Ibilisi atakuja aichukue na utabaki bila. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuone mfano wa pili.
Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akapokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa naye. Lakini na mizizi acha nirudie. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea kwa mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa tena mfano wa pili, jinsi ya yule mtu ambaye amepandwa juu ya miamba. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama ikiwa ni kama kitu kama kwenye mawe mawe. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani yako ikiwa imepandwa katika hali hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Ama katika mbegu ambayo itakuwa imepandwa katika juu, katika kwenye mawe, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba ile mbegu inamea, Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa sababu haina mizizi ndani yake, Bwana Yesu asifiwe, hiyo baadaye inanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaamua ile mbegu inakosa kina katika kule kuishi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamua kwamba ile mbegu inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile mawe huwa ni mchanga tu kidogo na kule chini hakuna mizizi. Tunaona kwamba hii mbegu inanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Haina manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunapotoa mfano kwamba Unapolisikia neno la Mungu na unapolisikia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na unalipokea kwa furaha, unashangilia, unapiga amen ya nguvu, maana utakuwa umelielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini halina mizizi ndani yako, maana unalipokea kwa furaha hapa kanisani, lakini ukitoka kule nje unaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika imani yako inafananishwa na yule aliye panda mbegu yake kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Unalipokea lile neno na furaha mahali hapo, unashangilia, lakini ukitoka kwa ule mlango ukienda kule nje unasahau kabisa kuwa umeambiwa nini, kwa sababu ya mambo mengi kule ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau. Sasa hii unalipokea kwa furaha, lakini ukitoka pale unaacha hiyo habari ama unaacha hiyo ujumbe kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inastahili kwamba unaposikia neno la Mungu na unalipokea kwa furaha, hiyo Mungu anapendezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuendelee kwa hiyo kifungu nyingine.
22. Naye apandwaye penye miiba, huyo ndiye asikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali huzisonga lile neno, ikawa halizai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba yule ambaye alipanda mbegu yake kwenye miiba, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mbegu yako umepanda kwenye miiba, Bwana Yesu asifiwe. Unalisikia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbegu yako iko katika miiba, Bwana Yesu asifiwe. Umezongwa na mambo mengi, unalipokea hilo neno kwa furaha. Kama ile mbegu ikiwa katika pale kwenye miiba pale chini itamea, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna mchanga. Lakini kwa sababu ya ile miiba imezonga ile mbegu kiasi cha kuwa haitapata kupanda juu ama kumea, Bwana Yesu asifiwe zaidi. Tunaona kwamba ile mbegu inazongwa na ile miiba mpaka hata inanyauka, Bwana Yesu asifiwe, ama inakufa, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jinsi ya maisha yako ama imani yako, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapolipokea neno la Mungu, lakini unapotoka kule nje una shughuli nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Umezongwa na mali nyingi, umezongwa na mambo mengi katika ulimwengu, shughuli nyingi za ulimwengu zimekuzonga, Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu haitakuwa, Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana unaposikia neno la Mungu ukawa na nafasi ya kumwachia Mungu katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe. Mbegu yako ikiwa imezongwa na mambo mengi, shughuli nyingi katika ulimwengu, ile mbegu itaoza, Bwana Yesu asifiwe. Itanyauka, itakufa, kwa sababu ni mtu ambaye una shughuli nyingi. Unalisikia neno la Mungu hapa, ukitoka nje ushasahau kabisa mpaka Jumapili, Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu itazongwa na mambo mengi, Bwana Yesu asifiwe. Zile shughuli nyingi itazonga ile mbegu yako, ile imani yako, Bwana Yesu asifiwe. Inastahili kwamba unaposikia neno la Mungu ukaendelea na kulitii, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposikia neno la Mungu mahali hapa, halafu unapotoka nje shughuli nyingi zimekubana, Bwana Yesu asifiwe. Huna nafasi hata ya kulisikia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Shughuli nyingi, mali nyingi za ulimwengu zimezonga ile mbegu, zimezonga ile imani yako kiasi cha kuwa hata huna wakati wa kumtafuta Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunaambiwa kwamba mbegu ile haifai, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba angalia katika imani yako. Je, imani yangu ni katika miamba ama imani yangu ikatika miiba ama imani yangu iko katika ile ndege, ile mbegu ambayo ilianguka njiani? Bwana Yesu asifiwe. Unayo sababu ya kumwambia Bwana siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Unayo sababu ya kumwambia Bwana siku ya leo, Bwana nirekebishe, Bwana Yesu asifiwe. Acha tuone huo mstari wa mwisho.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, naye huyu 60, naye huyu 30, naye huyu 30.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye neno la Mungu na kulielewa nalo, yeye ndiye naye ndiye azaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye kulisikia neno la Mungu na kulielewa na kulifata, Bwana Yesu asifiwe, na kulitii pia, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba anafananishwa na yule ama anafananishwa na ile mbegu ambayo ilipandwa kwenye udongo mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo wakati ule alipokuwa anarusha ile mbegu ilianguka mahali kwa udongo mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Udongo mzuri ule ni ule ambaye anasikia neno la Mungu, analielewa neno la Mungu, analifuata neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba anazaa, Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ile itazaa moja 60, 30, Yaani itazaa hali ya kuwa yani watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu matendo yako yatakuwa ni matendo mazuri. Umelisikia neno la Mungu, umelielewa, huzongwi na mambo ya ulimwengu, hutishwi na mambo yote ya ulimwengu, unapata mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ndio anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda hii mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako iko wapi katika hizi mambo, hizi mbegu nne? Bwana Yesu asifiwe. Iko kwenye udongo mzuri, ama iko kwenye ile miba, ama iko kwenye ile miamba, ama iko njiani ambapo ndege wakipita wanadona? Bwana Yesu asifiwe. Ama imani yako iko pale mahali ambapo unakuja kanisani, wakati unaposikia neno la Mungu unasikia yani basi hata ngoja nitubu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotoka hapo, unapoenda nje, unaendelea na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuwe katika huu mfano wa nne, huu mfano wa udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tukiwa katika udongo mzuri, ama imani zetu zikiwa ni imani ya kuwa unaposikia neno la Mungu unalielewa na unalifuata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwamba tunazaa 1 60 30. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba kwamba huyo ndiye Mungu, mtu aliyempendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ikapate kuzaa 1 60 na 30. Bwana Yesu asifiwe. Ikapate kuzaa mambo ambayo ni mazuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno la Mungu ulielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huelewi uliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema unapouliza utazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaponyamaza na ukibaki na maswali yako, shetani anakuja anachukua kile ulicho nacho anaenda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa katika kanisa, tukiwa katika mafundisho, acha ukaulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaelewa, kama umeelewa, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hivyo, tunaambiwa kwamba tutazaa 1 60 na 1 30, na hiyo Mungu atakuwa anapendezwa na yale matendo, ama atakuwa anapendezwa na ile imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine mchungaji akanishangaza akasema, mimi naenda nyumbani, naenda kupanda zile njugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitachukua jembe nikachimba, tena fanya kurusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juzi nilipokuwa na tafakari huu ujumbe, kasema sasa huyu kama alienda kurusha zile njugu na zikamea. Bwana Yesu asifiwe. Ni huu mfano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akafanya kurusha na zile njugu zilimea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imani yako Yesu Kristo alipokuweka mahali hapa, kuna jambo muhimu, maana alipata kutuweka mahali hapa ni kana kwamba alipanda imani zetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako inampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako imekaa kwenye miamba? Imani yako imekaa kwenye miba? Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako iko kwenye udongo mzuri? Bwana Yesu asifiwe, ambao unampendeza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuige mfano wa huu udongo mzuri, imani zetu ziwe katika udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapolisikia neno la Mungu tukajaribu kulifanya, tukajaribu kulielewa, tukaweze kulitii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kwamba tutazaa yale matunda ambayo yanampendeza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na imani ile ya kukaa kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe. Tunalisikia vizuri neno la Mungu, tunapotoka mahali hapa tunaacha kila kitu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati mwingine tutakapoingia katika kanisa, tunasikia neno la Mungu tunaliacha mahali hapa. Hiyo itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapolisikia neno la Mungu, hata tunapotoka kule nje, hata tukalitetee hili jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yatatuzonga, lakini pamoja na hivyo tukamtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa kama ule udongo mzuri ambao Yesu Kristo alipanda mbegu na ikamea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.